Kuna kundi kubwa litapita hapo barabarani, wewe utaungana nalo. Naomba kila mmoja aiondoe, kwa sababu mtaani tunajuana, tunapoanza kutoka tunajua. Kitu cha kwanza cha kuonyesha maandamano ni kuwa pamoja, mnatembea. Utakapoona tu wenzako, wewe fata nyuma. Kila mmoja anatoka ndani tarehe 8, kila mmoja anatoka ndani. Sasa hii tabia ya kusikiliziana na yenyewe sio nzuri. Tuliriski sana tarehe 29 ndugu zangu. Na ile hofu haikuwepo barabarani. Hakuna mtu kati yetu ambaye alikuwa ana hofu. Serious nakwambia. Hata watu walipoanza kufa hakuna mtu alikimbia nyumbani. Tuliwachukua ndugu zetu, tuliposhindwa tuliendelea mbele. Kwa hiyo kwanza wao hawa watu wanadili na hofu. Wanatujaza hofu, wanatuuzia hiyo bidhaa hiyo mbaya. Wanahakikisha kwamba sisi tunaogopa. Tusiogope ndugu zanguni, kila mmoja masela wale mitaani ukiwasikia tu wanaongea kuhusu maandamano, na wewe wasapoti support hivyo hivyo, waambie ndio wanangu hivyo hivyo. Vipeperushi tunamwaga. Tengeneza vipeperushi vidogo vidogo. Ukipita mahali usiku unamwaga vingi vinasambaa pa. Achana na haya makubwa makubwa tunayabandika pia, lakini hivi vipeperushi vidogo vidogo hivi ambavyo unataka kuvimwaga mahali kama unamwaga mchanga pia vile ndio vizuri zaidi. Ukishindwa kabisa andika. Andika tu 8/8 tunatoka, Samia must go, kuna namna utaandika, vimwage vingi sana. Nadhani tuna uwezo huo pia. Ndugu zanguni, Mungu awabariki sana. Kila mmoja ajue kabisa ana jukumu la kufanya kwenye hii movement. Yaani mtokaji ni wewe, wa kuikomboa nchi ni wewe, sio mtu mwingine. Usiangalie chochote, yani ni wewe, jiangalie wewe kwamba mimi ndio wa kuikomboa Tanganyika yangu, mimi ndiye wa kuleta huu ushindi. Tusikubali kabisa kutishwa na hawa watu. Hizi propaganda zao za kwamba oh, sijui ya amani amani amani, kale kawimbo kale tunakakataa. Mungu awabariki. Kaka Nuru, asante kwa kunipatia wakati, wengine waendelee. Watu wanifollow, mnifollow jamani.
Follow sesi hapo, ameenda na muda vizuri sana. I like that. Follow sesi hapo, watu wote 182. Naombeni tufollow. Jamani, naombeni kitu hichi nitakachokizungumza. Naombeni followni watu. Hii inasaidia sana. Followni watu. Follow watu. Follow watu. Followni sesi hapo. Followni hapo. Ukifika hapa juu mute. Sijaoni aje, mute. Soko karibu, una dakika zako 5. Na tuwe sharp. Jamani, tuko sharp. Soko karibu. Ukichelewa
Asante, asante. Tuna muda mchache kukaribia
rekebisha internet bro.
katika mambo yetu
Sokwe, rekebisha internet hausikiki mzee.
hivi. Kwa sasa tumebaki taarifa za
Hebu kaona.
sana. Naam,
Bro, badilisha location, internet yako mbovu.
naam.
Internet yako mbovu, hausikiki.
Haya haya, ngoja nihame hapa.
Tito karibu kaka.
Nasikika, nasikika
Okay, endelea. Endelea.
hapo. Nasema tumebaki na muda mchache sana, inabidi tuweke focus kubwa katika kuandaa tarehe 8 mwezi wa 8. Tuna muda mchache, hata mwezi haufiki. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi vipeperushi vianze kushushwa huko chini kwa ajili ya kusambazwa kwenye mitaa, lakini mabango ikiwezekana tuwekeane kwamba kwa mwanaharakati kila siku kwenye akaunti yake labda arushe mabango hata 10 kwa siku, kwa sababu tuna muda mchache sana. Tunatakiwa katika mitandao ya kijamii tuishike kwa kasi kubwa ili wajue kuna nini kitakachotokea. Lakini kitu kingine jamani, tuondoe uoga. Safari najua hawataua, hawataua. Mimi niko tayari kutoka na nitatoka hata tarehe 9, tarehe 7 mimi nilikuwepo road. Kwa hiyo tarehe 8 ndipo tena road, lazima tutoke. Hakuna kuogopa mpaka kieleweke, ni lazima tutoke. Nachoomba ndugu zanguni, tuondoe uoga, tusiofu. Hawa tumewashika pabaya, Tumewashika pabaya. Sasa hivi wanajua kwamba wakiua wameua mbele ya kamera, jumuiya za madola, Ulaya, Marekani, wote wanajua nini kinachoendelea Tanzania. Kwa hiyo tunaomba tutoke, tunaomba tutoke. Tunajua kabisa kwamba wananchi wengi hawaitaki serikali, wananchi wengi hawaitaki CCM, wananchi wengi hawamtaki Samia. Ndio maana walizomea kule kwenye miaka 30 ya Bongo Flava kwenye ule ukumbi, watu walizomea, hawataki kusikiza mambo ya serikali. Kwa hiyo watu wengi sema wamejaa uoga, ila hawaitaki serikali na wanaichukia serikali. Sasa sisi wanaharakati inabidi tuwavishe ujasiri, tuwe wa kwanza kutoka, na wao watapata moyo, watatoka. Ni lazima tutoke, ndugu zangu. Jambo jingine kuhusu kuwa na wanaharakati, kuhusu wanaharakati na Chadema, ndugu zanguni, wasitutishe. Aliyokuwa upande wetu yu pamoja nasi. Chadema tunacheza nyimbo moja na sisi, tunapiga songi moja na sisi, tunacheza mchezo mmoja na sisi. Wao wako kwenye upande wa siasa, sisi tuko kwenye upande wa harakati. Wote tunadai katiba mpya, wote. Kwa hiyo wote ni wamoja. Wakitaka kuwasaidia tunawasaidia, na sisi zingine wanatakiwa tusaidie. Kwa hiyo sisi wote ndio mmoja, kila mmoja anacheza upande wake, lakini wote tunachodai ni kimoja. Kwa hiyo tusiogope. Kama mwanaharakati unaweza kuisupport Chadema michango, unatakiwa support. Umeona? Japo wewe si mwana Chadema, lakini wote tunaimba wimbo mmoja. Asiye kinyume chenu yu upande wenu. Kama hawako kinyume na sisi, wanadai katiba mpya, wanataka utume, wanataka uchaguzi urudie, wako upande wetu. Kwa hiyo ni lazima tuwaunge mkono, japo sisi tunabaki kwenye harakati, wao wanabaki ni kuwa ni viongozi wa Chadema. Wote wimbo wetu ni mmoja. Kwa hiyo wasitudanganye. Mwanaharakati una uwezo kutoa tone tone, toa, kwa sababu wote ni wapigania haki. Umeona ile mikutano mle walivyokuwa wanapelekesha moto, sasa mle walikuwa wanakasirika sana, walikuwa wanakasirika sana. Ile nayo ilikuwa inatusaidia, walikuwa wanaondoa uofu watu, walikuwa watu wanaondoa uoga. Kwa hiyo wasiokuwa kinyume chetu wako upande wetu, tusitishwe na hayo mambo kwamba wao ukituma hela sio nafanya nini. Hapana. Kama una uwezo wa kutuma hela kuisupport Chadema wafanye mambo yao, wao ni jeshi liko upande mwingine, tunapambana na adui mmoja. Ni jeshi liko upande mwingine, lakini tunapambana na adui mmoja. Wote tuna focus kuipiga sasa mkiondoa madarakani. Asanteni sana, mimi naomba ni
Shukrani sana Sokwe. Mungu akubariki sana. Umeongea, umetumia muda vizuri japo ulikopo internet yako mbovu, lakini uko vizuri. Jamani, tapuni screen tafadhali. Tapuni screen, tapuni screen, tapuni screen, tapuni screen. Sokwe unaweza ukashuka kapanda mtu mwingine. Nimemwacha Machozi na nani kwa sababu hawa ni nani, Machozi ni blogger wetu ambaye ana posti nani zetu sana. Naombeni mfollow nani, mfollow ni Machozi. Follow Machozi, follow Saudi Arabia, follow nani Sesi. Follow ni yote anayepanda hapa juu ni mwanaharakati. Follow. Okay. Tito karibu.
Okay, asante. Nataka nitumie hizi dakika 3 kwa wivu kubwa. Jamani, naomba tuwe tuna tap tap, sio host mpaka kukumbusha. Mwanaharakati ukumbushi. Ukifika kwenye live fanya kile ambacho unakiweza. Unaweza kutap tap, unaweza kutuma lozi, tuma chochote ambacho unaweza fanya kwa wivu mkubwa. Huu ni wakati wa kupambania nchi. Naenda moja kwa moja. Nyinyi serikali mmeshatambua kwamba Chadema iko ndani ya mioyo ya watu. Leo hii mimi nashangaa, mimi ni mwanaharakati wa muda mrefu sana, nashangaa kuona nguchiro fulani ambazo kwenye ajenda nzuri za Chadema huwa hawatokezi. Sasa hivi mnaitaita press, mnanunuliwa, mnaitaita press. Sisi wananchi hatutakaa tuwaunge mkono na Chadema haitakaa ife. Yaani nyinyi serikali mnatakiwa mtambue haitakaa ife na hakuna kitu mtafanya. Wakati wa mabadiliko ukitokea ni wakati wa Mungu. Niwajulishe tu, wakati wa mabadiliko ni wakati wa Mungu, hakuna mtu atazuia. Mipango ya Mungu haizuiliwi. Fedha haiwezi kuzuia uhai wa mtu. Fedha haiwezi kuzuia mipango ya Mungu. Hakuna hicho kitu. Nyinyi ndicho mnachofeli. Lakini wananchi wanachokitaka.
Wananchi wanataka katiba, wapeni katiba. Hauwezi ukasema eti nina bilioni nunulike na hakuna anayetulipa. Sisi tutapambana mpaka mwisho. Tumefika mwishoni na tutapambana. Samia must go, CCM must go. Hakuna hicho kitu, hakuna kitu ambacho utafanya utasema utabaki hapo. Huu ni wakati wako wa kuchomoka. Sidhani, yani mimi ninachoshangaa, yani utawala huu unakataliwa na hata watoto wanakukataa, alafu leo hii unapambana kubaki madarakani. Hakuna hiyo kitu, hakuna. Wanaharakati tutoke kwa spidi, wa kuchapisha kipeperushi achapishe, mwenye kuandika andike, tufanye, kila mtu awe na jukumu lake. Mimi mwenyewe nitakuwepo barabarani. Samia must go, 8/8 tunatoka. Sababu mimi na muda mfupi tu nimeshamaliza.
Shukrani sana kaka. Kigali karibu. Jamaa ametumia dakika chache sana. Kigali karibu. Kigali karibu.
Ausikii tena, si uongee tu. Eti sisikii.
Nimemshusha. Naona maiki yake iko wazi afu ongee, nikaona nimshushe.
Mpandisheni tena. Nafikiri mtandao wake utakuwa unasumbua.
Omba request Kigali.
Guys, tapuni screen, kuna warning za kutosha. Nafikiri wameshaanza kufungulia mafla hawa watu.
Mimi na hapa sasa hivi hapo umekaa sawa, maana nilikuwa naona hamnisikii, ila mimi nilikuwa nawasikia. Habarini za jioni, wanaharakati wenzangu, wapenda haki. Tupo hapa kwa sababu tunapenda haki, na CCM inajua nini Gen Z wanakitaka, ila wanajifanya hawajui ni nini Gen Z wanakitaka, na wanajua endapo wakiruhusu hicho kitu Gen Z wanachokitaka watapoteza wanachokitaka wao. Nafikiri hapo mnanielewa. Kwa hiyo jamani, Watanganyika, tarehe 8 sisi wanatuona kama sisi tumeshindwa. Sisi hatujashindwa. Wao ndo walioandamana, walitusaidia kuandamana, sisi tukakaa ndani tukafunga biashara. Hatujashindwa. Tarehe 8 tunarudi, na kama hamjui kwamba sisi tuna uwezo wa kurudi, na ndio maana mnatumia nguvu kubwa sana tusirudi barabarani. Mnajua kabisa tukikanyaga barabara tumewapoka madaraka, yamerudi kwetu sisi. Kwa na hicho kitu ndicho ambacho mnakiogopa vibaya mno, na mnajua nguvu ya wananchi, na mnajua wananchi wanataka nini. Mfano ni juzi tu hapa ilo tamasha, mmeona mnasema Gen Z ndo wanaopiga kelele sana, lakini je, wale millennium imekuwaje? Wale millennium waliokuwa wanawazomea ni Gen Z. Kwa Watanganyika wengi wanataka haki, ni hofu tu jamani. Tuendeleeni kupushi mpaka ipo siku tutaingia barabarani. Wakidhibiti, sisi hatuna vifaru, hatuna bunduki, hatuna silaha yoyote. Kwa hiyo ukimwekea mtu kifaru wakati mimi sina kifaru, nakuja kufanya nini? Nakuja barabarani kufanya nini? Yaani nijilete uniue? Sisi tutahamasisha watu wafunge biashara, msiende, vifaru viko barabarani. Hawataki sisi tutoke. Kwa siku mkiweka vifaru ndani mkatulia, sisi ndo wakati huo tutakuwa barabarani. Hamwezi kuweka vifaru, bunduki nyie, matrekta nyie, kila kitu nyie, alafu sisi tujilete. Hatuta endapo mkikaa ndani, yani siku mkitudharau, siku hiyo ndo tutamwagika barabarani, kwa sababu sisi hatuna bunduki, hatuna vifaru, hatuna risasi.
Nuru,
Sisi tutawaua kisaikolojia hivi hivi, hamtakaa ofisini mkatulia hata.
Sorry kidogo. Kanuru ume turn off nini comment?
No, nimejua ni moderator ndo amefanya hicho kitu. Au
No. Hapana.
Nikadhani labda ni akaunti yangu inachezewa.
No, mimi sijaturn comment, Sija turn off.
Comments ziko. Hauja turn off? Okay.
Itakuwa kuna moderator ambaye ameturn off kwa bahati mbaya.
Okay.
Maana hata moderator ana uwezo wa kuturn off kwa nani, anaweza akaturn off kama nani comment. Nikajua mmejiamulia, unajua mimi unajua nyinyi ndugu zangu eh.
Na ukauchuna.
Wanajiamulia mambo
Mimi nikajua ni mimi peke yangu.
Mimi nikajua mmejiamulia, unajua nyinyi ndugu zangu, mimi siwezi kuwaamulia na mmejiamulia, mimi nafanyaje sasa?
Ah, mimi nikajua kimeniramba.
Amna.
Ah.
hapa tunavyopanda live CCM sisi wanatuona ni magaidi, lakini sisi sio magaidi. Tena angejua light kwamba sisi ndo tunaowapenda, tunaoongea ukweli kuliko kuwasifia, kuwadanganya kwamba njia unayoenda ndio njia sahihi. Sisi tunamwambia njia unayoenda sio sahihi, rudi chini, tafakari ulipokosea, weka vitu sawa, uendelee kutawala katika nchi hii. Lakini wewe hutaki kurudi chini, unataka ufanye unavyotaka wewe, alafu sisi unatuita magaidi. Magaidi ni wale wanaokudanganya, sio sisi. Ungetusikiliza kwa jicho la tatu, ungeona hawa vijana wanachokitaka ni kweli wanachokiongea. Hebu ngoja nirudi niwasikilize mnasemaje, halafu tukae meza moja tuongee. Sisi majadiliano ya vyama hatutayakubali, na ndio maana tunaendelea kudai kwamba tarehe 8 tunarudi. Mkijaza vifaru tutawaacha, tarehe 9 tutarudi, mkijaza vifaru tarehe 25 tutarudi, sijui mapinduzi tutarudi, mpaka siku mtakapokuja kukubali kwamba wananchi wanataka mabadiliko ya katiba. Hatuwezi kuwa tunarudia kila siku, mnakijua, na ndio maana mnakataa, kwa sababu mnaona kina maslahi kwenu. Tukiwatoa sisi wananchi ndio tutakaoonyesha. Hatuji kwa ajili ya kuwapindua, hatuji kwa ajili ya kuwatoa madaraka, kuwanyang'anya madaraka. Madaraka tunawanyang'anya kutokana na makosa yenu. Tumewapa nafasi miaka 65, japo mlikuwa mnatuchukua kwa mabavu, lakini sasa hivi Watanganyika tumebadilika, tumejua nini mbaya, nini nzuri, sawa. Kwa hiyo sisi uchaguzi hamwezi kukaa mnatuchagulia viongozi wetu, maana siku inabidi turudie tu tuwaambie. Ndicho tunachong'ang'ana kupanda hizi live. Sisi hatuna silaha jamani, tueleweni nye CCM. Sisi hatuna silaha, hatuna bunduki. Sisi tunachotaka ni haki katika nchi yetu. Tunataka haki, tunataka kuchagua viongozi tunaowataka sisi, sio nyie mnavyotaka nyie. Ndicho tu. Lakini kama mngetuelewa, mbona vitu simple tu, ila kwa sababu nyie ni majizi, ni mafisadi, ni mauaji, hamwezi kukubali kirahisi. Kwa hiyo sasa tarehe 8 tunarudi jamani, alafu live tutakapokuwa tunapanda tupishane, tuendelee kutafuta watu wapya wanakuja na mawazo mapya. Ukipanda ukichangia, shuka chini, mwingine apande, tupishane. Yani tupishane, tuendelee kuamsha amsha, tuendelee kuamsha, kwa sababu kuna wanaokaa chini huku, wengine wanakata, mimi kila live nikikaa hapo huwa sipati nafasi ya kupanda kuchangia. Kwa hiyo kama wapo huko chini, wapande, waongee mawazo yao mapya, ushauri mpya. Na jamani, bango kwa mazingira yetu sisi hapa, bango hata kabla hujavuka mtaa wako tu, nyumbani, getini, mwenyekiti mjumba akikuona tayari kashatoa taarifa. Kwa sisi mabango tutawatengenezea barabarani huko huko, labda bango ligeuze pedi, uliweke chini hivi ndo uende nalo, lakini ukienda nalo hadharani, mama umeisha.
Bango ligeuzwe nini?
Asante. Ligeuze taulo za kike. Asanteni jamani, na mwingine achangie. Tujitahidi tuache kuuziwa uoga.
Kwani umekula nini dadangu?
Tuache kuuziwa uoga. Tuache kuuziwa uoga. Kwa sababu ukitoka nalo hivi umelishika, hawakuelewi, wanaona we ni gaidi. Yaani ukitoka na lile bango tayari we ni gaidi. Kwa hiyo sasa kwa nini usilifiche? Ukaligeuza taulo za kike ukatoka barabarani. Lakini hivyo hivyo jamani, tutatoka hivyo hivyo kwa sababu hawezi kuruhusu mabango.
Kwa unaniambia kwa hiyo Kigali unaniambia sasa hivi hata taulo za kike tuzitumie kwa ajili ya kuandika mabango.
Unakuwa nayo ukiinua tu hivyo anaiona. Unaiandika ukiinua, jamaa tunataka katiba mpya. Si inaonekana? Free Tundu Lissu, free Polepole.
Noma sana.
Maandishi tu kidogo pale. Limradi kamera zikiview zinaona kutokana na mazingira. Mazingira yetu jamani, walio ground ni magumu.
Ni magumu vibaya.
Hiyo idea nimeipenda. Wanawake mnasikia hiyo idea nimeipenda hiyo.